Januari 5 mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika afisi kuu au makao makuu ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Pamoja ni kuwa ni zoezi la hiari, lakini lazima watu waone umuhimu wa nini serikali ya awamu ya sita inataka kuhusiana na hii zoezi, na asije tukajidanganya kuona kwamba hili zoezi labda ni la nguvu ya soda, watu labda watabaki kwenye hifadhi. Nyinyi tangulieni, wengine wanawafuata.
Ni mwendelezo wa zoezi la wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuhama kwa hiari kupisha shughuli mbalimbali za kuhifadhi katika eneo hili na kuelekea makazi mapya ya kijiji cha Msomera.
Sasa hivi kweli tutaenda mahali ambayo unajua kwamba unajitegemea. Maana pale kweli ilikuwa ni mahali mbaya sana. Sehemu za Ngorongoro ni tabu sana. Sehemu yenyewe ukati miti, sehemu yenyewe ulimi, sehemu yenyewe hamna mahali ambaye unasema kwamba anaweza kusaidia kwa chochote kile. Kwa hiyo wale lote la kutwa akaja kenyito, naomba aliobaki ajiandikishe.
Serikali imeandaa kule mashamba ya kutosha ambapo kila kaya inapohamia itapewa heka tano tano ambazo sasa wataanza kulima na kuweza kujipatia chakula cha kutosha. Huduma zingine pia ni kama huduma za afya ambazo kuna vituo vya afya vimejengwa kule pamoja na zahanati za kutosha. Kwa hiyo tunaamini wanapotoka huku kwa maamuzi waliyofanya, ni kweli kule maisha yao yanakwenda kubadilika, kwa sababu kule kuna huduma ambazo ni tofauti na huduma zilizokuwa zinapatikana ndani ya hifadhi.
Katika kundi hili la kwanza awamu ya pili Msomera, imedokezwa jumla ya kaya 30 ikijumuisha watu 224 pamoja na mifugo 393. Leo hii wataianza safari yao ya kuelekea kijiji cha Msomera kwa hiari kama eneo la makazi yao mapya, kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Uamuzi wenu wa busara unaonyesha wazi kwamba mmegundua changamoto mnazokutana nazo hifadhini na hivyo kuona ni jambo jema kwenda kuishi nje ya hifadhi ili kuweza kuboresha maisha yenu pamoja na familia zenu kwa ujumla. Kwa hiyo kama watu wanafikiri serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ipo kwa ajili ya maigizo, yani hiyo waiondoe kabisa. Tupo kikazi zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda kukuhakikishia kuwa katika utekelezaji wa zoezi hili, serikali kupitia Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imejipanga kulifanya zoezi hili kwa uaminifu mkubwa ili kuhakikisha wananchi wetu wanahama kwa hiari na hivyo kuboresha maisha yao. Kwa namna ya pekee tunaishukuru ofisi yako kwa kuweza kutoa ushirikiano mkubwa wakati wote wa utekelezaji wa zoezi hili na hivyo kazi yetu kuifanya kuwa rahisi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.